Karibuni tutafakari tena pamoja, hasa kipindi hiki cha Majilio, na hii ni siku ya Jumapili ambayo inaitwa Jumapili ya Furaha au kwa Kilatini inaitwa Gaudete. Jumapili ya tatu ya Majilio ambayo ndio hii katika kipindi hiki cha Majilio, pia inaitwa ni Jumapili ya Gaudete ambayo kwa Kilatini inamaanisha furaha au furahini. Kwanza inatukumbusha kwa majira haya ya Majilio ni wakati wa furaha, kwa sababu siku ya wokovu wetu imekaribia. Mungu amejidhihirisha kwetu kwa kuzaliwa katika ulimwengu huu ili atukomboe kutoka katika utumwa wa dhambi. Pili, tunakumbushwa kuitafuta furaha. Furaha yako isitokane na mambo ya kidunia, bali katika Mungu. Kama Biblia inavyosema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Unapokuwa na furaha katika Bwana, huhitaji kujisumbua kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Panapotokea hitaji, lisiiondoe furaha yetu, bali haja zetu na zijulikane na Mungu. Matokeo yake ni kuwa na amani kama neno linavyosema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4, pia mstari wa 6 mpaka ule wa 7. Tatu, tusifurahie huzuni ya wengine hata ya adui zetu. Kama unavyohitaji furaha, basi jali na furaha ya mwenzako, kwa maana hutajiongezea chochote kwako pale mwenzako anapoanguka. Hivyo basi, furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Tunavyosoma hilo katika Warumi sura ya 12 mstari ule wa 15. Kamwe usifurahi adui yako aangukapo, ajikwaapo usiache moyo wako ushangilie. Mithali 24 mstari wa 17. Nawatakia furaha ya kudumu. Tumsifu Yesu Kristo.